Vipi ndugu yangu Alex Ngereza?
Niko vizuri.
Habari ya wakati?
Sawa, mambo safi, nashukuru Mungu. Unajua leo weekend eh? Alafu umenishangaza ulivyoniambia leo tarehe 30.
Yes.
Siku zinaenda sana.
Yes. Ukajua tarehe ngapi? Yaani siku zimeti.
Yani
Acha siku ziende kaka.
unataka tarehe 16 ifike?
Wacha siku ziende ili mambo nayo yakae vizuri.
Mambo yakae vizuri.
Najua ili mambo yakae vizuri nao tunasubiria wakati.
Mimi nataka siku ziende ili dabi ifike tarehe 16.
Dabi 13 16.
16.
Dabi ya Kariakoo.
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii. Okay. Nikajua nazungumzia mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara.
Disemba 16, 13 uko mbali.
Kumbe nazungumzia ya 16.
Nazungumzia 16.
Mwezi wa 9 tu.
Mwezi wa 9 tu hapo.
Ili wale wanaokimbia kimbia tuone watakimbia au itakuwaje.
Umezungumza kuhusu dabi, umenikumbusha kauli. Umenikumbusha kauli ya Jonathan Sowah, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, akizungumza akisema kwamba wana Simba wasijali hata kama nitakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini tutakutana nao kwenye ligi msimu huu, tunataka tuchukue kila kitu ambacho kiko mbele yetu. Anajiita Monster Black Lion Jonathan Sowah.
Sasa
X Factor.
mimi nataka tu nimkumbushe.
Unaona confidence hiyo? Nimependa confidence yake.
Wewe ushaonaga mchezaji wa Ghana hana confidence? Unamkumbuka Okra Magic?
Si alikuwa mchezaji mzuri lakini wewe alikuwa mchezaji mbaya.
Alifanya nini?
Hakufanya nini?
Alifanya nini?
Alifunga kwenye dabi.
Sasa kufunga tu ndo nani?
Lakini si aliumia yule ndio mambo yakawa mabaya.
Yaani confidence.
Kila alikuwa mchezaji mzuri.
Alivyorudi tena akiwa Yanga,
Yanga hakupata nafasi ya kucheza.
nini kinasababisha mchezaji asipate nafasi?
Vitu vingi, pengine discipline, kiwango chake.
Basi iache hivyo. Lakini discipline ni kitu cha ni sifa mojawapo ya kwanza.
Kwani subiri, kwani wewe una mashaka na uwezo wa Jonathan Sowah mpaka asijiamini? Yaani una ile niseme hivyo, una mashaka na kiwango cha Jonathan Sowah mpaka asijiamini
Yaani sina mashaka, lakini nataka tu nimkumbushe kwamba hapa ni Tanzania.
kwamba
Kwamba unaweza ukajiamini vizuri, na moja ya sifa za mchezaji ni kujiamini.
of course.
Kwamba ukijiamini una uwezo wa kufanya kile ambacho wewe unakiamini kwamba una uwezo wa kukifanya. Lakini anatakiwa kujua kwamba hii ni Tanzania na hii ni ligi kuu ya Tanzania. Sio ligi kuu ya sehemu nyingine yoyote. Alafu hii ni Simba Sports Club. Yaani kuna tofauti ya mchezaji akicheza Singida, akicheza Kagera Sugar, akicheza Tanzania Prison na mchezaji akicheza Simba au Yanga kwenye level ya kujiamini. Yaani unaweza kujiamini ukiwa Singida kwa sababu hakuna pressure. Unaweza ukajiamini ukiwa Geita kwa sababu hakuna pressure kule Geita Gold. Lakini ukiwa Simba na Yanga haupaswi kujiamini sana kwa asilimia kubwa kwa sababu hizi timu pressure yake ni kubwa kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kuna mchezaji mmoja alishakusajiliwaga na Simba anaitwa Laudit Mavugo. Anakumbuka alitoka Burundi. Alisema huu msimu huu nikifunga magoli machache sana, magoli 30. Mwisho wa siku hata magoli 5 hakufikisha kwenye msimu mzima. Unakumbuka eh?
Lakini alifunga kwenye dabi.
Alikuja sasa kwani kufunga kwamba mchezaji akifunga kwenye dabi ndio amemaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku Jonathan Sowah anatakiwa kujiamini kama mchezaji, lakini lazima abakishe pia maneno. Yaani kwenye kujisifia kwake anatakiwa kukumbuka hii ni Simba ndo ambao anaenda kuchezea na sio Singida, na hapa ni Tanzania.
Na hapa ni Tanzania.
Unajua hizi timu mbili zina mambo mengi. Aliitwa leo kutoka kwa Fiston Mayele, alikaa karibia mechi 7 hajafunga, ikabidi watu watafute nani, nini kilitokea.
Nani mchawi katikati hapa?
Wakagundua kumbe huyu mtu kuna mtu alibadilisha naye jezi. Ikabidi jezi ikatafutwe mpaka ikapatikana. Ilipopatikana akaanza kufunga. Sasa anatakiwa tu kuzungumza kwa kadiri anavyoweza, lakini kichwani kwake anatakiwa kukumbuka kwamba hii ni Tanzania.
Wewe sasa ndio mkumbushe au wakumbushe na wale mashabiki ambao wamepokea hiyo, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wamepokea vizuri, si unajua eh? Mshambuliaji wetu sasa ametupa moyo, yani amezungumza na mashabiki. Sawa, nitakosa mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini tutakutana nao mara mbili kwenye ligi.
Unajua kitu ambacho watu wengi
Usijali, msijali. Mambo yatakuwa mazuri tu.
ambacho hawakifahamu, umeona Jonathan Sowah jinsi alivyo. Huyu ndo nafasi ya kuwa X Factor wa Simba ambaye Fadlu Davids anamuota kwenye kikosi chake. Ni tayari anaye pale. Ukiachana na wale wengine wote ambao wanaweza wakaelezewa, lakini yule tayari. Sababu mchezaji anayetoka Ghana kwenye taifa ambalo lina historia kubwa ya mpira, ndio hapa ni Tanzania, Pressure ya hapa ni tofauti na ligi yoyote, na tumeingia katika ile orodha ligi bora barani Afrika, ligi tano, na kuna sababu mbalimbali ikiwemo pia ya kuwa na vikosi ambavyo vina wachezaji wanaojiamini na wana uwezo wa kuzalisha matokeo bora uwanjani. Na Jonathan Sowah ameingia hapa Tanzania, timu yake ya kwanza kuitumikia ni timu ambayo haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini ameonyesha quality ya mashindano ya kimataifa, ni ule ubora wa mchezaji ambaye anapaswa kuonesha katika mashindano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Uwiano wa kufunga bao moja kwa kila mechi, yani huyo ni striker ambaye Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja, Esperance wanamuota kuwa naye kwenye kikosi. Kuna kipindi ambacho Al Ahly alikuwa ashanuaga striker wa Kiafrika Brown Ideye, lakini hakuna ambacho alikifanya katika hiyo timu. Nakumbuka Brown Ideye alicheza paka barani Ulaya, lakini kwa Simba Sports Club kumpata mtu kama Jonathan Sowah, swala la confidence, swala la kuonesha uwezo uwanjani, wala haitakiwi kuwa na wasiwasi kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo naamini hata kukosekana kwake kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ni ishara nzuri ya kwamba atakachokosa kukifanya kwenye hiyo mechi kwa sababu hatakuwepo, atakifanya kwa ubora mkubwa katika wingi wa mechi za kwenye ligi na mechi za kimataifa.
Sawa sawa. Unataka kuzungumza jambo? Nataka nianze kudurusu magazeti hapa.
Kwa hiyo tuendelee na magazeti.
Kama una jambo zungumza tu, muda bado upo wa kutosha. Tuna saa zima hapa la kuzungumza haya majambo haya.
Nilikuwa nataka niongeze tu kidogo.
Sababu hilo lenyewe limeandikwa kwenye gazeti.
Nilikuwa nataka niongeze tu kidogo kwa ambacho amekizungumza Kevin Lyamuya.
Naam.
Mimi siamini kama kufunga magoli 13 na Singida Black Stars inaonyesha kwamba wana quality ya kimataifa. Mimi siamini sana kwenye hilo kwa sababu Singida ni timu ambayo ni ya daraja la kati. Ni tofauti na Simba Sports Club. Kwamba unaweza ukawa Singida ukafunga magoli hata 15 kwa msimu mmoja, lakini magoli hayo hayo ukashindwa kwenda kuyafunga ukiwa na klabu ya Simba Sports Club, ama ukaenda kushindwa kuyafunga ukiwa na Yanga, kwa sababu ya aina ya pressure ambayo ipo kwenye Coast ya Young Africans na pressure ambayo kwenye Coast ya Simba.
Yanga.
Unajua Jonathan Sowah unajua hajawahi kucheza timu kubwa ambayo ina pressure kubwa. Timu pekee ambayo amecheza kidogo ikawa ina pressure kidogo ni Al Ahli Tripoli ya pale Libya ambayo pia alienda kucheza ni Al Ahli Tripoli, Al Hilal Tripoli ya Libya pale wakati ule ni Al Hilal ya Libya pale.
Al Hilal.
Lakini wakati ule anaingia pale pia hakufanya vizuri kama unakumbuka. Alikaa miezi 6 tu na hakucheza muda mwingi akawa amekaa
Ile ni Al Hilal Omdurman na ile ni Ahli Tripoli.
Ahli Tripoli, tunazungumza ile ya Libya, Ahli Tripoli.
Ahli Tripoli. Inaitwa Ahli Tripoli.
Ahli Tripoli. Hakufanya vizuri kama mnakumbuka vizuri. Anakuja kusajiliwa na Singida, si ndio? Msimu wake bora na Medeama ndo alifunga mabao 12. Ndo akatoka akaenda Tripoli. Ameenda Tripoli hakufanya vizuri, ndo anakuja kujiunga na Singida Black Stars.
Singida.
Ukicheza kwenye ligi kama ya Libya, ukifanya vizuri Libya, ni rahisi ukuona kwenye mataifa kama Algeria, umeona nani Morocco hiyo Egypt ni rahisi, au kuingia kwenye mataifa mengine ya Kiarabu kule, kwa sababu huwa mara nyingi ile ni ligi bora sana kwa bara la Afrika. Unajua moja ya ligi ambayo imekuwa na consistency ya kutoa timu nne kwenye mashindano ya kimataifa ni pamoja na ligi ya Libya.
Naam.
Yaani walipotezaga mara moja tena baada ya ni kipindi walivyofungiwa tu. Walivyofungiwa wakapotea, wakatoka kwenye zile ligi nne, kwenye kuingiza kutoka kwenye nafasi ya kuingiza timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Baada ya pale ndo Tanzania kupata nafasi, kama unakumbuka tulikupata nafasi moja mara moja kupiga timu nne, alafu tukaja tukaondolewa, tukaja kuingia tena kama unakumbuka vizuri. Tulivyoingia tena ndo hatukutokaga mpaka leo tunavyozungumza hapa. Lakini pia nao walikuja wakarudi vizuri, wakarudi kwenye system ya kupeleka timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini alikuwa pale hakufanya vizuri. Maana yake ni kwamba kwa nini Libya hakufanya vizuri? Kwa sababu intensity pia ya ligi ya Libya ni kubwa.
Kufanisha na Tanzania?
Maana yake sasa ukifanya comparison tutaanza kuzungumza vitu vingi hapo ndani yake.
Naam.
Umeelewa eh? Kwa sababu kuna masuala ya miundombinu utajadili, kuna masuala ya makocha, uwiano wa vilabu kwenye kusajili, uwiano wa ubora wa timu na timu, tutakuja kuzungumza hapo, sio? Lakini pia ukumbuke ligi yao kule inachezwa kwa groups, yani sio kwamba huku kwetu. Pia sasa system ya uendeshaji wa ligi kule kwao na kwetu ni tofauti.
Kwa hivyo kule hakufanya vizuri.
Hakufanya vizuri. Maana yake ni kwamba yes, amefanya vizuri na Singida. Simba imemchukua kitokea Singida ambako amefanya vizuri. Maana yake tunatakiwa tu kuheshimu kile ambacho alikifanya akiwa na Singida.
Kwamba aliweza kufunga mabao 13 ndani ya nusu msimu. On which ni takwimu ambazo ni bora kwa timu yoyote inaweza kushawishika kwenda kumsajili. Lakini fikiria jambo moja tu kirahisi. Kwa nini dirisha hili la usajili hakutajwa kujiunga na timu kubwa? Ilikuwa anatajwa Yanga peke yake, baadaye ndo anatajwa Simba, ndo anakuja kusaini Simba. Hiyo weke kichwani kwako. Utakuja kuitafakari mwenyewe taratibu taratibu.
Kwamba haku
Kwa nini hatukusikia bid siku nyingi kwake? Kwa kuna timu nyingi zinamhitaji ambazo ni kubwa barani Afrika. Tumeona tu ya Yanga ambayo Yanga baadaye alikuja akajiondoa, ndo tukamwona Simba akaingia akampata. Umeelewa eh? Hiyo utabaki nao kichwani kwako, utajiuliza mwenyewe. Kwa hiyo mtu anaweza kufunga mabao kwenye hizi timu za madaraja ya kati mengi, lakini akaja timu kubwa huku akashindwa kufanya akashindwa kufunga. Imewahi kutokea kwa washambuliaji wengi, kama mnamkumbuka kina Ditram Nchimbi hao tuliwahi kuwaona wakifanya hivyo kwenye timu za madaraja ya kati, alifunga mabao mengi sana, lakini baadaye tukamwona akiwa na mwendelezo. Unaona mtu kama Selemani Mwalimu alifunga mabao 6 kwenye mechi 8 za Fountain Gate, sio? Ndio anaenda kujiunga na Wydad Casablanca. At the end of the day wameona kwamba hatoshi, imebidi amtoe kwanza kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Simba. Onicho hatujui pia akija kwenye klabu ya Simba atakuja kuofa kitu gani ndani ya Simba, ndani ya Simba. Umeona? Kwa hiyo kuna aina fulani ya wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye timu fulani ya daraja la kati, lakini ukimleta kwenye timu ya daraja la juu ashindwe kupiki kwenye ile fomu ambayo alikuwa nayo kule, ama ukamwona akiwa kwenye standard ile ile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Sowah ni mchezaji mzuri, lakini sitaki kuamini sana kwa 100% kwamba ana uwezo wa kuja Simba afu afanye kile ambacho alikifanya akiwa na Singida Black Stars.
Sawa sawa bwana, tukiachana na hilo sasa tunaanza na gazeti la Mwana Sports, na kwa bahati nzuri tayari imemtumia pia Jacob Manase anayo pale muda mwingi tu. Gazeti la Mwana Sports limeandika kwamba shilingi milioni 500, kiweka juu pale shilingi milioni 500, sawa sawa eh? Alafu pichani kuna Wilson Nangu pamoja na Yakub Suleiman.
Wameuzwa kwa mafungu.
Kuuzwa kwa mafungu kivipi?
Sio wameuzwa bei ya pamoja.
Bei ya pamoja kivipi? Kila mtu sana bei yake kaka.
Au wewe umesema milioni 500, sasa umetaja wachezaji wawili.
Hapa ndio Jacob anasema weka hilo gazeti hapo ili waone. Sawa, ni shilingi milioni 500. Mimi kwambia kwenye picha kuna picha ya Yakub Suleiman na Wilson Nangu shilingi milioni 500. Kwa hiyo inawezekana kila mmoja ilikuwa milioni 250.
Kila mmoja. Sawa.
Sasa
Kwa hiyo zikajumlishwa.
Zimejumlisha tena, kuna alama ya kujumlisha pia katikati.
250, 250, 500 hii hapa.
500.
Sasa tuna milioni 500 tuuzie na wachezaji wawili. Mnaweka mnachukua.
Hiyo umesema hivyo wewe.
Sasa zimejumlishwa.
Sasa hiyo kauli yako uliyosema, yani kwamba tuna milioni 500 tuuzeni wachezaji wawili. Hiyo usheko na hapo.
Kwamba mazungumzo yanaanza tukiolela namna hiyo na biashara.
Yani mazungumzo yanaanza tu kwamba sisi tuna milioni 500 tuuzeni wachezaji wawili.
Kwanza nakwambia watu tutakupa milioni 300, tutakupa milioni 500.
Hapana.
Tupe wachezaji wawili afu sisi tutakupa wachezaji watatu kwa mkopo. Wewe hujawahi kusikia hiyo?
Nishawahi kusikia. Nishawahi kusikia.
Alafu kuna wachezaji wa Simba tutawaona JKT kwa mkopo.
Hapo maswali ya kujiuliza ni yanaweza akawa ni machache. Je, wanastahili kuuzwa kwa bei hiyo hawa wachezaji? Yani kama ni half to half, yani 250 kwa 250, ukitazama na umri, ukitazama na contribution yao kwenye kikosi, lakini pia ukizingatia pia na wachezaji wazawa, mimi binafsi naamini wanastahili hiyo thamani. Kama watatua ndani ya kikosi cha Simba, ya so zaidi ya hapo.
Sio zaidi hapa.
Kwa maana yake wakiingia na hiyo thamani yao kwenye hicho kikosi cha Simba itapanda zaidi ya pale ambapo walipotoka JKT Tanzania. Lakini itapanda vipi sasa kama hawatopata nafasi ya kucheza? Maswala yamekuwa ni mengi kuhusu nafasi ya mtu kama Yakub Suleiman ambaye katika timu ya taifa ametupa performance bora sana katika mechi tano ambazo Stars imeshuka dimbani na kushindwa kuvuka hadi katika hatua ya fainali kwa bahati mbaya, lakini mchango wake hauwezi ukawekwa pembeni. Lakini Wilson Nangu bado nafasi yake kwenye mechi za kimataifa ni ndogo sana, lakini katika kikosi cha JKT alikuwa anatajwa kama ni mmoja kati ya walinzi ambao wanaweza kuwa tumaini jipya la timu ya taifa ya Tanzania. Na uzuri ni kwamba wote wamepikwa katika kikosi ambacho kina mmoja wa makocha hodari kwa sasa hivi, Ahmad Ali. Kwa hiyo nategemea kwamba Simba Sports Club inapata wachezaji ambao wametengenezwa angalau katika ubora ambao utaweza kuwasaidia Simba katika level ya kitaifa. Katika level ya kimataifa bado Kazi kubwa ya kufanya, na ndio hapo ambapo benchi la ufundi la Simba litakapopata faida nzuri kwa wakikaa nao vizuri, wakijenga mkakati wa kuwapatia hawa wachezaji nafasi ya kutosha iwapo madili haya yatakamilika kwa mapema na Nangu akatua Simba pamoja na Yakub Suleiman. Na hapo ndipo tutakapoona pia na mchango pia katika mechi za kimataifa, kwa maana tutakapoiva sasa katika level ya kitaifa, kwa maana tukaona Yakub Suleiman akipata angalau mechi 5 hadi 6 au hata mechi 10 katika ligi, na pia Wilson Nangu naye akapata tunasema nafasi kulingana na ushindani ambao atakuwa anauonesha dhidi ya mabeki ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa maana yake hata katika level za kimataifa nako anaweza akaaminiwa angalau katika mechi moja. Sasa hapo ni kazi ya benchi la ufundi inakuwa imelifanya. Kazi inabaki sasa kwa wachezaji kuonesha consistency uwanjani. Wakionyesha consistency uwanjani, kufanya save za maana kwa maana ya upande wa Yakub Suleiman, lakini pia kutoonyesha makosa ya mara kwa mara katika mechi ambazo Simba wanacheza, makosa ambayo tulikuwa tukishuhudia kwa mtu kama Musa Pinpin Kamara, ina maana Yakub Suleiman anaweza akarekebisha kama atazingatia maelekezo, lakini pia atakuwa na confidence ya kutosha. Wilson Nangu naye anaonyesha kuwa ni beki imara katika nafasi yake ya upande wa kushoto pale katikati, kwa maana nafasi ambayo inamhitaji kuwa makini kwa muda wote, kwa sababu atakuwa anahitajika kukava eneo kubwa la ulinzi kwa upande wake. Upande wa kushoto ambako fullback atakuwa anapanda zaidi kupandisha mashambulizi, tegemea kumuona Wilson Nangu kama atapatiwa nafasi atakuwa anaonyesha ubora mkubwa kukava hiyo nafasi, lakini hata katika upande wake katikati, lakini akisogea zaidi pia katika eneo la kiungo cha katikati, kwa maana atakuwa anakava eneo kubwa sana, na anatakiwa akumbushe kwamba jukumu lake sio tu kuitumikia Simba Sports Club, bali jukumu lake ni kuhakikisha analinda kipaji alichonacho kwa kuwa na nidhamu uwanjani, lakini pia kuwa na nidhamu nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa thamani ambayo watanunuliwa hawa wachezaji kama ilivyoandikwa hapo na mhariri katika ukurasa wa kwanza, manake wanastahili. Ni talent ambazo tumeziona zinafaa katika future ya soka la Tanzania, lakini zitapanda zaidi kama wataonesha uwezo zaidi ambao wameonyesha JKT, watasikiliza benchi la ufundi linahitaji wafanye nini, lakini pia wataendeleza kiwango chao kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Haya, gazeti ndio hilo hapo bwana la Mwana Sports likimuonyesha Yakub Suleiman pale.
Maandishi ya chini anasemaje? Ya maandishi ya chini.
Fadlu yale linasema kwamba Fadlu Master washtua Mukwala kiapo. Yale anazungumzia kitu kingine ambacho Simba baada ya kutoa daa.
Baada ya wale kuunganishwa.
Kwa pale unaona wachezaji wawili plus milioni 500. Unaona thamani ya mastaa wapya wa Simba kutoka JKT Tanzania.
Ya mastaa wapya wa Simba kutoka JKT Tanzania.
Milioni 500 kibindoni.
Nafikiri niwapongeze JKT, wanafanya biashara nzuri. Wanafanya biashara nzuri. Kumuuza mtu kama Wilson Nangu milioni 250.
Na msimu juzi tu alikuwa Championship.
Championship.
Yeah.
Arusha pale.
Arusha kule.
Kwa hiyo JKT wanafanya biashara nzuri. Kwa mfano ungekuwa Simba iwahitaji kwa asilimia kubwa, kwa mfano ingekuwa inawezekana thamani yao isingekuwa hiyo, lakini kutokana na uhitaji wa Simba kwa hao wachezaji, JKT wameamua kuwaweka kwenye thamani ambayo ni kubwa na wamefanikiwa kuvuna hiyo pesa.
Na sasa vilabu vya daraja la kati pia vimeona namna ya kuweka thamani kwa wachezaji wao, Kwamba hamtafika hapa, sisi biashara hatufanyi.
Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu siku hizi pia hizo timu za madaraja ya kati zimejua namna ya kutengeneza mikataba mizuri ambayo inawalinda wachezaji wao. Unajua zamani kidogo ilikuwa rahisi tu mchezaji yani Simba ikitaka mchezaji si kutoka polisi si wapi inachukua tu. Simba ilikuwa inachukua tu. Wewe sign tutajuana au achana nao tutajuana huko mbele kwa mbele. Lakini siku hizi unaona hizi timu zinakuwa na mikataba imara na wachezaji wao, kitu ambacho kinapelekea wao kuja kuwauza kwa fedha nyingi pale ambapo wanataka kununua kwenye timu zao kwenda kwenye hizo timu kubwa. Ukiwaweka sokoni tu kawaida, hawa wachezaji hawana hiyo thamani ya milioni 250, 250 kila mmoja. Lakini kwa nini wamenunuliwa kwa pesa hiyo? Kwa sababu Simba inawahitaji wachezaji. Na unajua siku zote kwenye mpira wa miguu thamani ya mchezaji inapanda pale ambapo anahitajika. Yaani ikiwa hahitajiki huyo mchezaji hata kama amefanya vizuri, lakini kama hakuna timu nyingi ambazo zinamhitaji, wewe ukienda tu kumuuliza tu kwa haraka haraka bali kwenye deadline pale
Pia tupe milioni 50 tu hapo chukua.
tupe unachukua. Lakini ikiwa timu nyingi zinamhitaji huyo mchezaji, maana yake wewe sasa thamani yake unaipandisha kadiri unavyoweza. Kwa mfano hiyo ya Clement Mzize, mara ya kwanza ujue Yanga walikuwa wanataka dola 500,000. Walivyoona mbona kama wamefika haraka, wakapandisha wakaenda dola 700,000.
Al Masry wakaingia dola 600,000, wakaona kumbe zinafika kirahisi wakapandisha. Umhilali wakaja na dola 900,000, wakaona kumbe inawezekana, wakapiga dola milioni 1. Akaja ES Tunis wakasema hatuuzi. Kwa nini? Kwa sababu kila pesa ambayo wanaweka, kiwango cha pesa ambacho wanaweka, watu wanafika. Sasa kwa nini watu wanafika? Kwa sababu watu wanamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo kadiri timu nyingi zinavyohitaji huduma yake, ndivyo ambavyo thamani yake nayo inazidi kuwa juu. Sasa unaona leo JKT imevuna milioni 250 kwa Wilson Nangu ambaye naamini wakati wanamchukua alikuwa anacheza TMA Alikuwa anacheza TMA Arusha pale.
TMA.
Sidhani kama walitoa zaidi ya milioni 10 kumpata pale TMA, timu ya Championship. Sidhani kama walifika kiwango hicho cha pesa. Lakini pia hizi timu zote za jeshi TMA pamoja na JKT. Si ndio eh? Kwa hiyo wamecheza karata nzuri. Huyu Yakubu Suleiman ametokea Zanzibar. Nadhani kwa ni KVZ alikuwa anacheza kama sikosei. Walimchukua Zanzibar, amekuja pale. Na sidhani kama pia walispend zaidi ya milioni 10 kumpata kutokea pale. Sidhani kama ilifika. Wamekuja pale, wamekaa naye. Msimu huu ndo wametumika sana. Msimu uliopita aliingia dirisha dogo nakumbuka. Hakukaa sana kwenye timu muda mrefu. Hakutumika sana. Msimu huu baada ya kuja kwa Ahmad Ali ameweza kumtumia vizuri sana. Na amekuwa na matokeo chanya by the way kwenye kikosi cha JKT, na unaona pia hata call up ambayo ipata kwenye national team ameenda pia kuitendea haki. Na kati ya watu ambao walikuwa na mashaka na uwezo wake kwenye michuano ya champion ya wakati anapata call up ya national team kwenye michuano ya Chani, mimi pia nilikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa na mashaka, lakini alienda kuni prove wrong, alienda kuonyesha performance bora sana ambayo imefanya pia soko lake pia kuwa kubwa. Kwa sababu sio tu Simba ilikuwa inamtaka, lakini kuna nasikia pia Yanga pia walitajwa hapo, Azam FC pia, na kuna timu sijui Tusker ya Kenya sijui pia walikuwa wanataka pia huduma yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kulikuwa kunatajwa timu nyingi kutaka huduma yake, lakini inaelezwa kwamba tayari amejiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni moja ya move nzuri pia ambayo Simba wameifanya, pamoja na kwamba ametoa pesa nyingi kwa JKT, wamefanya biashara nzuri, lakini wao pia wamepata golikipa mzuri. Sasa issue ni kwamba kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya Chani na akiwa na JKT Tanzania kwa msimu uliomalizika, ataenda kukiendeleza kwenye klabu ya Simba, ni swala lingine la kusubiri na kuona.
Muda ni hakimu mzuri na muda utatupa majibu sahihi kabisa.
Yeah, of course.
Bwana, gazeti la Jamvi la Habari likiandika taarifa inayofanana na hiyo ya Mwanasports ikiandika kwamba beki mjeshi kipa wa chano watua Simba. Mbona Mariri alivyoiweka eh?
Beki mjeshi.
Yani kwamba beki mjeshi kipa wa chan watua Simba.
Beki mjeshi.
Mwariri kacheza na maneno vizuri kabisa.
Beki mjeshi kipa wa chani watua Simba Sports Club.
Kamaliza hapo.
Kamaliza hiyo. Mambo yamekaa hivyo. Ili tukiwa tunamalizana na Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman.
Sasa watu wasije wakadhani ya kwamba beki mjeshi kwa maana yake itakuwa ni mguu wa shingo mguu wa roho. Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Beki mjeshi.
Maana yake beki mjeshi ametoka katika klabu ya JKT ambayo inamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini katika klabu ya wanajeshi kulikuwa kuna mpira mkubwa sana ambao unachezwa.
Sawa sawa.
Imagine timu ya wanajeshi imeingia katika orodha ya timu 5 bora ambazo zimepiga pasi nyingi msimu uliopita. Yaani ukiwatoa Yanga, Simba pamoja na Azam ambao wamepiga pasi zaidi ya 10,000, wanafuatia JKT katika nafasi ya 4 pasi 9,000. Maana yake hata huyo beki mjeshi kwenye swala la kutandaza mpira chini alikuwa ni fundi wa hali ya juu na amechangia pia swala hili la JKT kuwa ni timu ambayo imepiga pasi nyingi. Na Simba Sports Club ni timu ambayo inaamini katika kuweka mpira chini. Pale ambapo kuna ulazima kupiga mipira mirefu ama mipira ya juu, ndio huwa wanafanya hivyo na huwa wanafanya kwa ubora mkubwa. Na katika swala la kupiga pasi hata kipa pia anahusika. Kwa maana yake Yakub Suleiman kwenye footwork nako pia yuko vizuri. Kwa hiyo Simba Sports Club watakapo kubali kwa 100% kutoa hiyo milioni 500, maana yake wanapata wachezaji ambao wako vizuri kwenye maeneo ya kiufundi kwa maana ya kufanya distribution ya pasi, lakini pia kwa upande wa goalkeeping naye pia yuko sawa kwenye miguu. Na wakati huo tusisahau pia kwenye upande wa save Yakub Suleiman yuko vizuri sana, kwa sababu hata kwenye chana ambao Taifa Stars imetolewa kwa bahati mbaya katika mashindano, alikuwa ni mmoja wa makipa ambaye alikuwa na wastani mzuri wa kufanya save 3 kwa kila mechi. Kwa maana yake hapa yani kwa bahati mbaya, maana kiwango kilikuwa ni kikubwa sana, unaweza kusema hivyo.
Taifa Stars wametolewa kwa bahati mbaya.
Lakini Kwenye upande wa saves, Yakub Suleiman alikuwa amefanya vizuri katika magolikipa ambao alikuwa na wastani mzuri wa kufanya saves, save 3 kwa kila mechi. Kwa maana yake utaona na timu ambayo ina volume kubwa ya mashuti ama unasema idadi kubwa ya mashuti, anaweza akaokoa angalau mabao mawili ya wazi. Huo ni uhakika ambao klabu ya Simba inaweza kuwa naye kwa Yakub Suleiman. Lakini katika upande wa pasi nadhani Fadlu Davids hataweza kuwa na wasiwasi kwa sababu timu itaweza kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma kulingana na hawa wachezaji wawili ambao wametoka kwenye timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri katika hilo eneo.
Bwana, sasa ni Kelvin Lyamuya huyo akitoa tathmini yake ya kitaalamu kabisa, lakini amegusia statement moja akizungumza akiniambia kwamba Taifa Stars wametolewa kwa bahati mbaya. Na nikitaka tu kujua na wale ambao wamefika finali wamefika kwa bahati mbaya kwa sababu pengine Madagascar sisi tuliwafunga.
Sisi tulifungwa.
Sisi
Sisi tulifungwa.
Yaani nasema kwamba sisi wale ambao wamefika finali, mfano Madagascar wale sisi tuliwafunga, nao kule wamefluke kufika finali.
Sasa si bad luck.
Hapana.
Sasa si bad luck.
Yaani
Mimi sijasema hata wamefluke. Mimi nimesema Taifa Stars ni bahati mbaya.
Sasa yani sasa si ndo najaribu mimi sijauliza kwa ubaya.
Kwa sababu hata katika mazingira yako ya kazi, hata katika mazingira yetu ya kazi kuna wakati siku inakuwa ina bahati mbaya, eh?
Sawa. Yani mimi nilichotaka tu kujua, to be honest, Taifa Stars imetolewa kwa bahati mbaya.
sisi na mimi niwe honest.
Kelvin Lyamuya amesema, mimi nauliza. Si ndivyo? Ile hata yule ambaye unajua watu wanatizama televisheni wamekaa nyumbani.
Ni kweli.
Sasa nataka kujua kwamba ili Taifa Stars mtu asije kawa amekaa, Taifa Stars tu kwa bahati mbaya.
Unajua kufungwa kwa bahati mbaya.
Unajua watu wanakaa na maswali kwenye sebule na nini. Na maana mimi nikajaribu kuchomekea hapo.
Sawa, mkijibu na mimi nitajibu.
Subiri tena mapumziko hapo. Tukirudi tutawauliza. Yapo mengi yameandikwa kuhusiana na CHAN, kwa hiyo tutazungumza. Alex Ngereza tutashaanza kuuma meno.